Karibu tena mtazamaji wetu kwenye chambuzi ambazo tunaendelea kuzifanya kuhusu mgogoro wa Kongo. Mambo mengi yametokea Joel, toka ambavyo tulivyoongea, na kama hujaangalia tulishajaribu kuchambua mgogoro huu kuanzia mwanzo kwa kuangalia pia hali ya kihistoria.
Yeah.
Unaweza kuangalia kwenye The Chanzo YouTube. Toka tulivyoongea baadhi ya mambo yameendelea kufichuka na mambo yameendelea kutokea.
Yeah.
Jambo la kwanza tunaloliona ni tayari idadi ya vifo vilivyotokea Kongo vimeanza kutajwa. Labda kama ukigusia kidogo, kwa sababu kuna mambo kadhaa tunaona yamekuwa yakitajwa, ni labda umgusie mtazamaji wetu kwa ufupi.
Yeah, kwanza ni kuanzia tarehe nadhani 3, siku ya Jumanne tulishuhudia kwenye vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vikionyesha watu wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu likifanya kazi ya kuanza kukusanya miili ya watu mitaani iliyokuwa miili ya watu waliokufa mitaani, jambo ambalo lilishtua watu wengi sana kwa sababu mwanzo makadirio yalikuwa ni takribani watu 700 inawezekana walikuwa wamefariki katika mapigano yaliyotokea wakati wa M23 wanaochukua mji wa Goma, lakini kwa hali iliyoonekana kuanzia siku ya Jumanne mpaka sasa inakadiriwa ni zaidi ya miili 3,000 kwa sababu hata hao wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu walikuwa wanazidiwa kiwango cha
Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Yeah.
uwezo wa kukusanya miili na kuzika. Eneo la makaburi lilokuwa linafahamika maarufu pale Goma ambalo wanazika wakimbizi na watu wengine, ilionekana sasa ni eneo limeanza kujaa, waanze kutafuta sehemu nyingine usafiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeshtua watu wengi sana, na hata ile dhana iliyotengenezeka kwamba mji wa Goma ulichukuliwa na waasi wa M23 ambao wanasaidiwa na Rwanda, kwamba ulichukuliwa kwa misingi ya kutokuwepo kwa mapigano yoyote yale wala kuwepo na madhara yoyote yale. Lakini jambo lingine ambalo limeshtua ni ripoti zilizoelezwa kwenye moja ya gereza mjini Goma, ambalo kwa upande wa wanawake inasemekana kuna mamia ya wanawake walifanyiwa vitendo vya kikatili, lakini pia lile gereza lilichomwa moto na kupelekea vifo vya baadhi ya waliokuwa ni wafungwa mjini Goma.
Yeah. What?
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamegonga vichwa vya habari na yameendelea kuonyesha kwamba hali mashariki mwa DRC, pamoja na kwamba katika mji wa Goma baada ya vikosi vya serikali ya SADC kujiondoa na kuacha kufanya mashambulizi dhidi ya M23, kumeonekana kuanza kuwepo kwa utulivu, ambapo ndani ya ule mji M23 ndio wanaudhibiti, na tumeona baadhi ya wakazi ambao walikuwa walikimbia mwanzo kukwepa mapigano wameanza baadhi yao kurejea kwenye maeneo yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na labda tukiangalia pia kulikuwa kuna kitu kinaitwa ceasefire, kwamba kusitisha mapigano pande zote mbili, au hasa na hii ilikuwa inapigiwa chapuo sana na upande wa M23 na upande wake pia wa kisiasa AFC, kwa sababu unajua M23 kuna mapigano lakini wanasema upande wa kisiasa ambao ni AFC, lakini tuliona walivunja ile ceasefire, na hii imekuwa kama mkakati wa M23, sio mara ya kwanza.
Karibu.
Hata 2012 wamekuwa wakisema mapigano tunasitisha, alafu wanatumia huo muda kujongea mbele, na tuliona walijongea kuanzia mwanzo, wanasema wanaelekea Bukavu.
Mm. Mm.
Tumeona wameenda mpaka mji wa Nyabibwe, au ni sehemu pia kama ilivyokuwa kwenye Rubaya, hii pia ni sehemu ambayo ni ina utajiri wa madini.
Mm. Mm.
Sasa kabla tutaenda kuzielezea hizi zinamaanisha nini, lakini kabla hatujaenda huko, kuna jambo ambalo limekuwa likisumbua hasa kimataifa, na kimataifa hapa nazungumzia upande wa SADC.
Mm.
SADC tunajua SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakutana kuanzia leo hapa Dar es Salaam na kesho.
Okay. Mm.
Sasa kuna jambo ambalo limekuwa likisumbua hasa kwa upande wa Afrika Kusini.
Mm.
Tunafahamu kwenye ile mission ya SADC DRC ilikuwa ni Afrika Kusini, Malawi na Tanzania waliotoa vikosi, na hawa Walienda, ni DRC ilienda kama ilikuwa ni tunasema ile ni ngome ya mwisho kwamba naomba msaada, na wao ndo wakajitokeza. Sasa tunaona Afrika Kusini amekuwa akikutana na changamoto, pressure kubwa kwa raia wake na viongozi juu ya hali ya Kongo, na wengi wamekuwa wakitaka Afrika Kusini iondoe majeshi yake. Labda unaweza kuzungumzia hii inamaanisha nini na kwa nini ni muhimu kwenye hali inayoendelea sasa hivi?
Yeah. Kwanza kama ulivyosema Tony, SADC imekuwa kama muhimili wa ambao, yani karata ya mwisho ya serikali ya Kinshasa kwenye mgogoro huu unaoendelea, na kwa nyakati zote tumeiona hali hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unajua, hata tukirudi nyuma kama tulivyozungumza mwanzo kwenye historia, katika kipindi kilichopita, historia ya migogoro wa Kongo, vile vita vikubwa vya kwanza vya Kongo, nchi zilizotoa wanajeshi wa kwenda kuisaidia serikali ya Kinshasa isiangushwe na waasi wa RCD na wale wa kundi lingine la waasi waliokuwa wanasaidiwa na Uganda, ilikuwa ni nchi za SADC wakiongozwa na Zimbabwe pamoja na Angola.
Mm. Yeah. Mm. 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 Angola. Yeah.
Kwa hiyo Kinshasa siku zote imekuwa na karata yake muhimu sana ya kusaidia kwenye
Na hapo ni baada ya Tanzania tulikataa tukasema mgogoro hatutahusika tena.
hatutahusika.
Yeah.
Lakini kumbuka pia Tanzania lakini ilikuwa ina askari wanajeshi ambao walikuwa ambao Kabila Laurent Kabila aliomba Tanzania kusaidia kufundisha, na hiyo imekuwa documented kwenye ripoti mbalimbali hata za Umoja wa Mataifa kuwasaidia, kwa sababu baada ya kuunda serikali Kabila alihitaji kujenga jeshi la kitaifa.
Mm. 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 Yeah.
Kwa wakati huo aliomba Tanzania pia na nchi zingine za SADC ziwasaidie kutrain wanajeshi wapya ambao walikuwa mwanzo ni wapiganaji wa msituni.
Yeah. Imsaidie. What? Mm.
Kwa hiyo kuna historia hiyo kubwa, na hata ukiangalia mwaka 2012 vivyo hivyo waliokwenda kurudisha mji wa Goma mikononi mwa serikali ya Kinshasa na kusaidia baadaye kuwamaliza kabisa waasi wa M23 kwenye mipaka ya DRC walikuwa ni mission kutoka nchi za SADC ambao wakati huo pia alikuwa ni Tanzania akiongozwa Malawi na Afrika Kusini, na hata hivi karibuni.
Mm. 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 Tanzania, Malawi. Yeah. Mm. Mm.
Lakini sasa utofauti na nyakati hizo, wakati uliopita 2012, wakati huu ni kama naona pia SADC kama imejikuta kwenye njia panda ndani ya SADC yenyewe.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Lakini pia hata Afrika Kusini nao pia wamejikuta kwenye njia panda, kwa sababu Rais Ramaphosa, kumbuka, ametoka kwenye uchaguzi ambao chama chake kwa mara ya kwanza kwenye historia kimeanguka sana kupelekea kuunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Mm. Mm. Yeah. Serikali ya umoja. Mm.
Sasa amekumbana pia na ukinzani mkubwa sana wa kisiasa ndani ya nchini mwake.
Mm. Yeah.
Lakini pia kumbuka namna South Africa imekuwa ikijiweka kwenye siasa za kimataifa kusimamia ile misingi
Mm.
ambayo taifa lolote linalojitambua linapaswa kusimamia, nayo pia imemuongezea pressure za kimataifa za watu ambao aliasimiana nayo.
Yeah. Mm.
Kumbuka msimamo wa South Africa kwenye swala la Palestine.
Palestine. Yeah.
Kumbuka msimamo wa South Africa kwenye swala la umoja huu wa nchi za BRICS pamoja na mgogoro wa Ukraine na Urusi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hizo zote naona kama ni pressure ambazo Rais Ramaphosa sasa naona kama itamuia vigumu sana kama akiangalia malengo mafupi ya kisiasa, inaweza ikamuia vigumu sana kuwa na msimamo thabiti kwenye kuhakikisha huu mgogoro wa mashariki mwa DRC utatatuliwa kwa njia ambazo zilitumika mwaka 2012.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Na kama nikiangalia kuna kitu juzi, kama siku 3 zilizopita, nadhani tarehe 5 ilikuwa tarehe 5, yule jenerali wa South Africa, Afrika Kusini, alikuwa anahojiwa na kamati ya bunge pamoja na waziri wa ulinzi.
South Africa, yeah.
Sasa moja ya kitu ambacho kilikuwa ni mzozo mkubwa ni kwamba ni miili inarudi lini ya wanajeshi.
Ya wanajeshi wale waliofariki wakati wa mapigano.
Yeah. Miili yenyewe iko ndani ya kambi ambayo kambi imezungukwa na M23. Kama unakumbuka kabla ya hapo, kiongozi wa EFF Julius Malema, namna alivyozungumzia akasema wanajeshi wetu wamezungukwa, hata wakitaka kwenda chooni wanaomba M23 ruhusa.
Yeah.
Na pia akasema kwamba wamepewa risasi, wameachiwa bunduki, Na jinsi alivyoelezea ni kwamba wamechukua bunduki, lakini unafanyia nini bunduki? Huna cha kutumia. Yeye anachozungumzia ni kama udhalilishaji wa jeshi lao, na akasema tumedhalilishwa kupita kiasi. Sasa unajua ukitoka kwenye uchaguzi alafu ukadhalilishwa kijeshi, kisiasa ni kama kaburi la kisiasa. Hii ni tofauti. Kwa mfano sisi tulivyotoka kwenye vita ya Kagera mwaka 79, uchaguzi wa 80 hakuna, ni kama mwanzoni, yani ulikuwa kama Nyerere ndo anaanza, umaarufu ulivyokuwa mkubwa, watu walikuwa wanamiminika kupiga kura.
Mwaka 79.
Ni kwa sababu kuna spirit, nchi ikishinda kuna namna ambavyo mnakuwa mnajisikia.
Ni kweli.
Na vivyo hivyo nchi ikionekana imeshindwa, kuna unyonge ambao ni wakona kitofauti. Sasa kwa Afrika Kusini, jinsi tunavyoifahamu kwamba ni nchi kubwa, ni nchi yenye uwezo wa kivita. Sasa jinsi ambavyo hasa ile picha ambayo mwanajeshi wake ilionekana anaonyesha bendera nyeupe.
Kusalenda.
Sasa ile jenerali amejaribu kuelezea, jenerali wa Afrika Kusini, lakini kila mtu anajua kwamba ni maelezo ya kisiasa. Ile ni ilikuwa wengi wanaona ni, hata wabunge wao wanaona ni action ya kusarenda. Sasa ukiangalia haya yote, na jana Ramaphosa amezungumza, jana tarehe 6 Februari 6, akasema kwamba ameongea sentensi ambayo ina kama kautata, kwa sababu amesema tunaenda kuzungumza Dar es Salaam Tanzania, na tutahakikisha wanajeshi wetu wanarudi nyumbani. Sasa pale anahakikisha kwamba majeshi yanaondoka Afrika, yanaondoka Kongo yote, au anamaanisha miili.
Miili.
Sasa wengi South Africa wamepokea kwamba majeshi yao yanarudi. Kwa hiyo kama mudi ni hiyo, tunaweza tukaconsider kwamba South Africa kama ambavyo Malawi wamesema majeshi yanarudi. Lakini tukiangalia kwa ujumla wake ni kama sasa hivi M23 wameweza ku-achieve kufanya kitu ambacho wasingekiweza kwenye close combat. Kama ukiamua unashindana na mataifa yote ya, of course unajua kwamba majeshi ya Rwanda yalikuwa yanapigana bega kwa bega na M23. Lakini moja ya kitu ambacho wametumia, nadhani nikasema ni mkakati wa kivita, ni udhalilishaji wa jeshi la South Africa. Ile hata ulivyokuwa unaona wana propaganda wao, na walikuwa wanafanya vile makusudi ili huku nyuma wa South Africa waulize inakuwaje mmefikia hapo? Sababu na hiyo naona kama ni strategy na imefanya kazi, kwa sababu sasa hivi kama South Africa ikiondoka, Malawi akiondoka, manake watu wawili wanaobakia ambao lazima watakuwepo Kongo ni Tanzania na Burundi. Tanzania na Burundi lazima zitakuwepo kwa sababu ya ulinzi wake wenyewe.
Yeah.
Hao ndo watabakia. Kwa hiyo tunaona M23 wameweza kuachieve kitu ambacho wasingeweza kukiachieve kwenye uwanja wa vita kwa kutumia udhalilishaji.
Yeah.
Na tunajua kwamba udhalilishaji ni mbinu ya kivita pia.
Ya kivita.
Kwamba unajua
Somali iliwahi kutokea, Marekani ilibidi iondoe jeshi lake baada ya wanajeshi wake kuburuzwa, kupigwa na wale na wanajeshi walioburuzwa, sio kwamba ni kikosi kizima au ni wanajeshi wachache wakaburuzwa na nini.
Marekani ile Black Hawk kupigwa vibaya sana na picha kutupwa.
Sasa zile picha zikaenda kimataifa, wananchi wa Marekani na bunge la Marekani wakaona, ikawa ni hasira kwamba tunadhalilishwa, mnafanya nini huko Somali, na serikali ya Marekani ikabidi iondoe.
Wakaziona.
Kwa hiyo nadhani ni mbinu M23 wameitumia nao vizuri sana.
Yeah. Wameitumia. Na ukijumlisha na wale wana propaganda wake kuanzia mwanzo, ndo kitu ambacho walikuwa wanataka kuonyesha defeat. Sasa kuna kitu ambacho Julius Malema alikisema. Yeye anasema ana taarifa. Anasema kwamba kilichoshindikana ni kwamba Rwanda alikuwa anataka wanajeshi wa Kongo. Sasa hii ni jambo ambalo tunaweza tukalichukulia kama tetesi ambalo halina uhakika, kwa sababu ni kiongozi wa upinzani, sometimes anaweza akaongea kisiasa.
Yeah.
Anasema kwamba Rwanda walikuwa wanataka wanajeshi wa Afrika Kusini waondokee Rwanda kama mercenaries wale. Unakumbuka wale mercenaries walikuwa na M23, M23 anaambia msicheze na M23.
Walivyoondolewa kwa dhihaka.
Sasa unajua kuna vitu viwili. Jeshi la nchi haliwezi kusarenda kwa vikundi vya waasi.
Ni udhalilishaji.
Hilo haiwezi kutokea. Sasa kuna picha inaonyesha wanasarenda kwa vikundi vya waasi. Lakini kingine, hauwezi kuondokea kwenye uwanja wa mtu ambaye ana support waasi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho, kwa sababu yule jenerali alisema miili ingerudi kesho, jana tarehe 6. Aliongea tarehe 5 akasema jana inarudi. Wakatoa taarifa jana wakasema miili haijarudi.
Kwa sababu MONUSCO ndo wana coordinate, wameshindwa ku coordinate. Sasa unaona hivi vyote vinakuwa ni pressure ambayo sijui kama hakuna utashi wa kuangalia mbali. Naona South Africa wakiondoka Kongo.
Wakiondoka Kongo. Sasa na Tony, umekizungumza kitu hapo ambacho mimi nadhani ni muhimu sana, labda tukakiangalia. Katika hali kama hiyo ikitokea, na umesema mataifa unayoyaona yanayoweza kubaki kuendelea kusaidiana na serikali ya Kongo, ni dhahiri moja kwa moja ni Burundi pamoja na Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda unadhani tungeanzia na hili Burundi, kwa nini ni muhimu sana kwa wao Burundi, na ikizingatiwa kwamba M23 saizi wapo wanaelekea Bukavu, eh?
Yeah. Bukavu. Yeah.
Na Bukavu tunajua ni umbali wa kama kilomita 400 kutoka
Kama masaa 4.
yani ni umbali wa masaa 4 kutoka Bukavu kwenda mji mkuu wa Bujumbura.
Bujumbura. Yeah.
Ya, na ukiangalia waasi ambao wanapigana pia na serikali ya Burundi ya Bujumbura, nao wapo bega kwa bega na M23.
M23 na wako Bukavu na wao.
Unadhani wako nao wako pia Bukavu. Kwa hiyo unadhani kwa nini muhimu sana kwa Burundi na Tanzania kama ulivyosema kiusalama? Ya, nadhani tuizungumzie pia hapo kuona na namna gani kwamba Burundi italazimika kwa namna yoyote ile kubaki.
Yeah. Sasa ukiangalia Burundi kuna kitu alikuwa anaongea juzi na mabalozi watu wa kimataifa.
Rais wa Burundi. Yeah.
Akasema moja ya kitu alichosema, akasema Rwanda ameanza kujigaia mipaka ya wenzake. Akasema hata sisi tutafikiwa akiendelea hivi. Amesema ile annexation. Sasa na akasema sisi kama jumuiya ya kimataifa itanyamaza, sisi hatutanyamaza. Ukumbuke kwamba Burundi pamoja na udogo wao kama taifa ina wanajeshi ambao ni battle tested.
Yeah, ni kweli.
Yaani ni wanajeshi ambao wamepigana na damu ile ya kuchemka ya mapigano bado ipo.
Wamepigana yani misituni tena.
Hawaogopi kusikia milio ya risasi, hawaogopi kuingia kwenye risasi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho wametahadharisha ni kwamba kutakuwa kuna vita ya kikanda. Sasa yule ni rais akiongea hivyo ni kwamba sio anaongea kutoka kwenye perspective yake, ni kwa sababu pia anaongea na marais wenzake. Sasa ukiangalia kwa sababu tumeshaona M23 wameenda kwa sasa hivi wako ni kilomita 50 tu mpaka Bukavu, kwa sababu wameshika ile eneo la Nyabibwe. Na moja ya kitu ambacho jana tumeona jeshi la Kongo limefanya, limeanza kutumia fighter jet kuwapiga. Na kama kawaida M23 wametoa tamko kwamba wanashambulia raia. Sasa jeshi la Kongo, unajua jeshi la Kongo lina vifaa lakini halikuweza kutumia fighter jet huku North Kivu, kwa sababu tunafahamu kwamba Rwanda imeweka mitambo ya kuzuia ndege zisipite, jambo ambalo ni la kipekee na la ajabu.
Goma.
It's either Rwanda imevamia Kongo au namna nyingine. Like,
Na hilo mpenzi wa ufuatiliaji wa The Chanzo limethibitishwa kwenye ripoti za UN ambazo ikiwemo pamoja ikionyesha picha za satellite za baadhi ya hiyo mitambo ambayo inatumia, ambayo imefungwa kwenye magari maalum ya kijeshi ipo ndani ya DRC.
ripoti za UN. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la ajabu ukisema kwamba kikundi cha waasi kinaweza kikawa na silaha sophisticated kama hizo ambazo hata baadhi ya mataifa
Hata kuna baadhi ya majeshi hawezi kuviendesha
majeshi ya serikali kabisa yanashindwa kuiendesha mitambo kama hiyo.
kwa sababu kama hizo short range air defense missiles kuset ni ngumu, kutumia ni vigumu na inahitaji wataalamu.
Ni ngumu. Na inahitaji wataalamu ambao wamesomea, wataalamu ambao wahandisi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni dhahiri ile ripoti ya Umoja wa Mataifa ina uhalisia
Na the same way na hizi za spoofing za GPS za kuharibu mawasiliano ya satellite ni ngumu kwa mataifa mengi kutengeneza kufanya.
za mawasiliano yeah.
Kwa hiyo ni huwezi kusema M23, ndio maana UN wamekuwa wakisisitiza na wamekuwa wakitoa ushahidi kwamba ni Rwanda.
Kwamba ni Rwanda. Na leo pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa pia naye ameendelea kusisitiza hilo kwamba Rwanda inaingilia na inawasaidia waasi wa M23.
Yeah, waasi wa M23. Sasa ukiangalia of course Congo wameanza kutumia fighter jet. Sasa moja ya jambo kuhusu hii vita ni kwamba ugumu wake kuitabiri ni kwamba jeshi la Kongo huwezi kulitabiri kama jeshi, hasa kwenye strategic maneuvering, ile kimkakati kwamba unaweza kulitegemea kiasi gani. Unaweza ukasema kinachotegemewa ni ugumu wa jeshi la Burundi Bukavu.
Kama ikitokea hivyo, kwa sababu hawa wamekuwa wanasema jana wanasema wakati Corneille Nangaa anasema wanataka kwenda Kinshasa, hapo hapo wanasema hawana nia kwenda Bukavu. Wakati walisema kuna ceasefire, tukaona akachukua mji mwingine wa Nyabibwe. Sasa Bukavu, of course Bukavu iko karibu na Rwanda, Bukavu iko karibu na Burundi.
Burundi.
Lakini sasa kwa Rwanda sio shida kwa sababu ni vikosi ambavyo wanavisupport. Sasa kwa Burundi ni shida kwa sababu ukiangalia hapo ni masaa 4 na ni masaa 4 unaweza kutembea na gari kufika Bujumbura. Ni shida kubwa. Na shida kubwa nyingine ni kwamba patakuwa na vita kubwa Bukavu kwa sababu majeshi ya Burundi actually yamekuwa akiongeza. Zipo battalion karibia 7. Hapo unazungumzia watu karibia 8,000 vikosi. Na inawezekana viko zaidi ya hapo kwa sababu ripoti wanazosema mara nyingi wanaficha. Sasa ukiangalia hawa ni watu ambao wako battle tested. Na Burundi yeye anavyoangalia hivyo ni kwamba anaangalia huyu jamaa anaweza kucross, kwa sababu hapo hapo kuna wale waasi wa Red Tabara ambao nia yao ni kucross huku kuja Burundi.
Kuingia Burundi.
Sasa kwa hiyo tutegemee kama hiki kikao cha sasa hivi, ndio maana hiki kikao kinachokuja ni cha muhimu sana. Kama hakitazaa matunda, hali inaweza ikawa mbaya zaidi. Na labda tukija kwa kuangalia haya mambo yote, hizi advances wanazozifanya. Jana walifanya kikao M23, mkutano wa hadhara.
Mkutano wa hadhara.
Na kama kawaida wana propaganda network ambao wana vyombo vya kutoa mawasiliano vingi. Tumeona watu wengi wamejitokeza na wamekuwa wakisisitiza ile ni kukubalika kwao kwa watu. Labda unaweza kuizungumziaje hiyo hicho kikao na kinamaanisha nini kwenye hatma ya huu mzozo?
Kwa upande wa kisiasa ilikuwa ni karata nzuri sana kwa M23 kama ulivyosema kwamba na mpango wao mpana ambao hawawezi kuna muda wanautangaza na kuna muda wanasema kinyume wa kufika Kinshasa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kimombo tunasema walikuwa ni mkutano ambao uliweka msingi wa kuwa validate wao kwamba hiki wanachokifanya ni kwa maslahi ya watu na watu wapo nyuma yao. Walifanya mkutano mmoja mkubwa sana kwenye uwanja wa mpira mjini Goma.
Goma.
Na huu mkutano unanikumbusha mkutano ambao M23 pia waliufanya walipoikomboa Goma mwaka 2012 mwezi Novemba.
Yeah.
Walipoikalia Goma pia walifanya mkutano mmoja mkubwa sana kwenye ule uwanja wakiongozwa na msemaji wa M23 Luteni Vianney Kazarama, ambaye akiwa hapo uwanjani naye alitangaza azma kubwa ya M23 kwenda mbele zaidi, kwamba kwenda kuichukua Bukavu pamoja na ikiwezekana kufika Kinshasa ili waweze kuweka serikali ambayo wao wanadhani kwamba ndio inapaswa kuiendesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 13 tena, miaka kama 12 na nusu tunaona imejirudia.
Yeah. Yeah.
M23 pia wamefanya mkutano kwenye uwanja ule ule wa Goma, ambapo katika mmoja ya mambo ambayo waliyazungumza kiongozi wa muungano huu wa kisiasa wa AFC M23 Corneille Nangaa, yeye aliuliza wakazi wa pale kwamba mnataka tuishie hapa hapa au tufike Kinshasa?
Yeah. Yeah.
Na response na mudi ya watu waliokuwepo pale, nadhani jibu ni dhahiri, linajulikana.
Yeah.
Wakasema tunahitaji kufika Kinshasa. Kwa hiyo kisiasa ni kwamba wamefanikiwa kujaribu kuyawekea msingi kile wanachoendelea kukifanya.
Yeah.
Lakini pia kama nilivyosema, sio jambo geni hilo kwa M23 kufanya kukusanya umati kama ule, kwa sababu kumbuka Goma ni mji wa watu zaidi ya milioni 2 na kuna mikanganyiko mingi pale ya jamii zinazoishi katika hilo eneo.
Kukusanya umati mkubwa wa watu. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa kukusanya watu 30,000 50,000 sio jambo gumu, na kwa sababu pia hata mwaka 2012 ule mji wa Goma ulivyorudishwa mikononi mwa serikali kupitia vikosi vya jeshi la Kongo na vile vya Umoja wa Mataifa vikiongozwa na Tanzania.
Kukusanya watu 30,000. Yeah, gumu.
Pia serikali ya Kongo ikafanya mkutano pia mmoja mkubwa sana pale Goma, ambao ulionyesha kwamba kutaka kuuthibitishia ulimwengu kwamba wananchi wa Goma wanawaunga
Yeah.
Mkono.
mkono. Kwa hiyo hata usishangae kesho na kesho kutwa M23 wakiondolewa Goma, serikali ya Kongo inaweza pia ikafanya iko kitu, kuandaa tena mkutano pale pale kwa ajili ya kuonyesha huo uungwaji mkono.
Yeah.
Lakini kiujumla ule mkutano unatoa picha pana kwamba ya vita inayoendelea Kongo hivi sasa sio kama vile wengi ambavyo baadhi tunajaribu kuaminishwa kwamba ni malengo madogo tu ya kikundi cha waasi kupigania masuala yanayohusu Kivu.
Yanaisha pale Kivu.
Lakini ukiangalia kwa picha pana inaonekana kwamba kuna malengo makubwa sana.
Yeah.
Kama ulivyosema mwanzo hapo kwamba kuna muda utamsikia msemaji wa M23 Meja Willy Ngoma akisema kwamba sio lengo lao kufika Kinshasa, wao lengo lao ni kupigania haki za jamii za watu wanaoishi eneo la Kivu, kuhakikisha nao wanatambulika kama walivyo Wakongo wengine.
Yeah.
Lakini kuna muda mwingine akihojiwa na vyombo vya habari atakwambia uelekeo wetu ni Kivu na uelekeo tutafika mpaka kule ambako tunadhani kwamba itatulazimu kufika. Kwa hiyo ukiangalia kwa upana, na nadhani pia angalizo alilolitoa rais wa Burundi lina maana sana, kwa sababu kama malengo ya M23 ambao wanasaidiwa na Rwanda itakuwa ni kwenda kufanya vita kubwa mpaka Lubumbashi, Kisangani mpaka kufika Kinshasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani itakuwa mgogoro mkubwa sana kutokea kwenye kwa Afrika, kwenye hii kanda na ukanda ya.
Yeah. Afrika na kanda na nadhani geopolitics ambayo itabidi tuidiscuss ita play role kubwa, itakuwa ni sehemu kubwa siasa za kimataifa.
Yeah.
Sasa nikiangalia ule mkutano, of course kwenye hizi mapambano kuna propaganda nyingi. Upande wa Kongo wamekuwa wakitoa vipeperushi kwamba watu walikuwa wanalazimishwa waende. Sasa inawezekana ni uongo, nao ni propaganda, inawezekana watu wameenda.
Kwenye huo mkutano wa jana.
Mkutano wa jana, wengine wanasema kuwa kuna maandamano ya kuupinga, watu wakapigwa. Kwa hiyo kuna na hizo huwezi unajua hizi taarifa mpaka uthibitishe kwa vyanzo vingine, hauwezi ukathibitisha kwamba ni sahihi, kwa sababu unajua kwenye mapambano propaganda ni sehemu ya mapambano kwa wengi.
Ni sehemu ya mapambano
Sasa lakini ukiangalia ule mkutano, muda waliofanya ni muhimu. Muda waliofanya ni kwa sababu wamefanya siku moja kabla hichi kikao cha SADC.
cha SADC.
Ile ni kuwaonyesha viongozi wa SADC kwamba sisi sio watu wa misituni, tuna watu. Sisi ni watu ambao tunakubalika na watu. Maanake hii ni ya kusema kwamba M23 inatakiwa ikae kwenye table. Hawawezi kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Hawawezi kukaa kwa sababu wao ni vikundi vya waasi. Of course Rwanda anawazungumzia, lakini ile kutokeza pale sasa ni wanatoa tunaita uhalali kwamba sisi tuna nafasi kwenye maisha ya watu wa Kivu, sio kwa sababu ya mitutu ya bunduki, kwa sababu mitutu ya bunduki manake solution ni kwamba wao ni wamekalia kwa mabavu. Wanachotaka kusema ni kwamba pia tunakubalika na watu wa hii sehemu. Hilo ni la kwanza, na kwa nini wamefanya jana. Lakini la pili, wamekuwa wana test public mood, kujaribu upepo wa watu unaelekea wapi. Njia ya kwenda Kinshasa ni ngumu, haiwezekani kwa jinsi walivyo mpaka sasa hivi. Kwa sababu kama tunavyofahamu, ya kwanza na ya pili, ile ya Laurent Kabila ni nchi mbili ziliungana, Uganda na Rwanda.
Na Rwanda
Na wakati tena walivyomgeuka Laurent Kabila, waliungana tena Uganda na Rwanda. Kwa hiyo ni ngumu kuichukua Kinshasa, na hata kwa jumuiya za kimataifa vita itakayopiganwa kuelekea Kinshasa ni tofauti kabisa na huku. Kwa hiyo wanafahamu, lakini kama wakiweza kubadilisha upepo wa watu, wakaonyesha, wakaweza kuwaconvince watu, kuna uwezekano mkubwa hayo malengo yao yakaanza kutokeza, kwa sababu hiyo ndio ideolojia ya ukitaka kufanya hizo wanaita open revolution au whatever. Ni hivyo kwamba lazima uwe na popular movement, na wanaijengaje ni ya kuonyesha kwamba wanakubalika. Sasa kwa hiyo kwa kuangalia kile kikao chao cha jana, kwa ulimwengu wa propaganda kuna vitu wamepatia, lakini sasa kuna mambo ambayo yanakuwa yanatatiza kuonyesha hiyo uhalali wa M23, kwa sababu tayari kuna tunaona mambo ambayo tunasema atrocities, yale mambo mabaya, ubakaji unatajwa.
wamefaulu.
Sababu kama unakubalika, uweze vitendo vya ubakaji haviwezi vikatajwa. Tunaona clip zikisambaa watu wakilalamika M23 wanaingia kwenye nyumba zao, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo kama it's a popular movement, vinakuwa haviwezi kutajwa sana. Na kwa nini waanze kuzunguka nyumba baada ya nyumba? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya denti ambazo tunaziona. Lakini sasa tuangalie hichi kikao cha sasa hivi cha kuanzia leo. Kuna uelekeo wa solution, na solution inaweza kuwa nini?
Kwanza kikao nadhani kiujumla kimeanza jana. Jana nadhani walikutana, taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje kupitia kurasa za Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania ilionyesha kwamba jana maafisa wakuu wa nchi wanachama wa SADC walikutana nadhani kufanya maandalizi ya hiki kikao ambacho wakuu wao ambao ni ngazi kuanzia nadhani mawaziri wataanza kuzungumza hii leo.
Yeah. Yeah. What? Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo wameanza, lakini mimi mambo ambayo bado yananitatiza
Yeah. Mm. Mm.
kwenye hiki kikao, na labda kwanza ningeanza kuongelea kwamba umuhimu wa hiki kikao kwamba kinahitaji kutoka na maamuzi ambayo kweli yatakuwa na suluhisho ambalo litakuwa ni mwanga kwenye kuleta amani mashariki mwa DRC, kwa sababu tukiangalia kwamba hii ndio karata ya juu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Tunajua nadhani mwezi ujao kama si ni mwezi huu mwishoni, pia AU, kamati ya ulinzi na amani ya AU pia ya Umoja wa Afrika pia nayo itakutana, lakini nayo haina nguvu sana kama mkutano huu wa wakuu wa nchi ambao utafanyika, unatarajiwa kufanyika, unaofanyika leo na kesho Dar es Salaam, kwa sababu hizi ndio nchi ambazo moja kwa moja zinaguswa kwanza na huu mzozo.
Mm. Mm. Yeah. If. Mm. Yeah. Mm. Na huo mzozo. Yeah.
Ukiangalia Kongo imezungukwa na majirani takribani 9 kwenye huu ukanda wa kwenye mipaka upande wa maziwa makuu.
Yeah. Ukanda wa maziwa makuu.
Kwa ni nchi ambazo kutokuwepo kwa amani Kongo zenyewe zinaathirika moja kwa moja.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini cha pili ni hii hali ambayo inaendelea hivi sasa, kwa sababu tumeona kumekuwepo kama na mgawanyiko ambao hauonekani, yani hauelezwi dhahiri na nchi wanachama wa SADC pamoja na Afrika Mashariki, lakini ni kwa mtu yoyote au mchambuzi yoyote wa kisiasa na mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa anaweza akauona huo mgawanyiko uliopo ukifananisha na wakati inatafutwa suluhisho la huu mgogoro mwaka 2012 kuelekea 13.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah.
Ukiangalia ule umoja uliokuwepo baina ya nchi za maziwa makuu, ni kweli uliweza kufanikisha kulimaliza tatizo la M23 kwa wakati ule.
Mm. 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 Yeah.
Lakini kwa kipindi hiki inaonekana kwamba kumekuwepo kama na huo mgawanyiko usio rasmi kwenye huu mgogoro.
Mm. Yeah.
Nchi zile ambazo zinaonekana siku zote ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inapokuja kwenye masuala ya kidiplomasia na usuluhishi wa migogoro, ni kama nazo zinaonekana kama yani zimekaa nyuma nyuma, yani zinavizia taratibu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa kama mkutano huu ukishindwa kufanikisha hilo, nadhani Afrika Kusini itarudi nyuma, Malawi itarudi nyuma, Tanzania hatujui aidha kama itabaki, lakini kwa maslahi yake mapana ya amani, kuhakikisha kwamba huu mgogoro na usalama, lakini pia hata kiuchumi
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah. Mm. Na usalama. Yeah.
yenyewe italazimika kuhakikisha kwamba huu mgogoro hautanuki zaidi kule DRC, kwa sababu kama hawa waasi wa M23 watashuka chini zaidi, mapigano yakaendelea mashariki mwa Kongo, maana yake unasababisha wakimbizi maelfu ya Wakongo wavuke mipaka kuja kukimbilia kujificha Tanzania.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mipaka. Mm.
Lakini pia hata biashara hivi sasa ambayo inaendelea vizuri kati ya Tanzania na Kongo kwenye maeneo mengi ya mashariki, maana yake utaifanya hiyo biashara pia kudorora, kwa hiyo itakuwa ni hasara zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema mkutano huu wa leo na kesho unazikutanisha nchi ambazo yani zina hatima, yani na zinaathirika moja kwa moja na mgogoro unaoendelea Kongo.
Mm. Mm. Hatma. Mm.
Kwa hiyo ukishindwa huu kuleta suluhisho, itakuwa ni tatizo kubwa sana kwa DR, kwa huu ukanda wa maziwa makuu kwa ujumla.
Mm. Na najaribu kuwaza baadhi ya suluhu. Kwa sababu suluhu zilizopita, suluhu wakati wa CNDP ilikuwa ni kwamba ni integration.
Suluhu wakati wa RCD ilikuwa ni kuunganisha kwenye jeshi na wakapewa huku, wakawa wanaongoza huku North Kivu, South Kivu, kina Ntaganda wakawa ndo magavana wa kijeshi.
waasi waingie la Kongo
Sasa najaribu kuwaza kwamba sasa hivi huu mgogoro labda unatatuliwaje, kwa sababu solution ni kwamba kuna kitu ambacho Kongo hafanyiwi haki hasa kwenye uhuru wake kama nchi, sovereignty, lakini na mipaka yake kama nchi. Rwanda amekuwa akitoka na kuingia kama anavyotaka. Sasa hilo ni jambo na kwa Tshisekedi pamoja na kwamba ana shida, hilo ni jambo lazima litamsumbua kwamba sasa hivi nikikubali hichi mnachosema, nina uhakika gani kesho hamtabadilika mkataka tena hivi, kwa sababu mnaweza kuingia na kutoka kwenye mipaka yangu.
Ni sahihi.
Sasa hilo ni jambo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho lazima kitatuliwe ni kwamba ni uhuru na mipaka na ya DRC lazima ilindwe. Hilo ni jambo watu wamekuwa tukiweka kana kwamba ni vitu ambavyo vinaenda kwamba inabidi unasema ukiweka kwamba tunasema Rwanda yeye anasema anakuwa akiingia kwa sababu ya ulinzi wake. Lakini mimi ninavyoona unaanza kwanza uhuru na mipaka ya DRC. Halafu unakuja sasa maslahi kwa mfano ya Rwanda, yeye anavyosema hao waasi wa FDLR inakuja kama ni ya pili na vitu vingine. Kwa hiyo uhuru na mipaka, hata maswala, sababu Rwanda amekuwa akisema inabidi yaingie kwa sababu wanasema huku mashariki ya Kongo watu wanaongea Kinyarwanda wamekuwa kitengwa, wamekuwa wakifanyia vibaya. Sasa katika logic zote za kimataifa na kimkataba sivyo ambavyo inavyotakiwa kwamba ukiona kuna shida wewe unakuwa kila wakati unaingiza majeshi. Na tukumbuke kwamba suluhu zimekuwa zikitafutwa juu ya hili jambo, ikiwepo hiyo integration na pamoja na watu kushika nyadhifa mbalimbali. Sasa kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo naona ni shida, integrity ya mipaka ya Kongo kwamba iheshimiwe, kwa sababu hata kama ukiangalia kiongozi wa Kongo unawaza sasa hivi chochote nitakachokitoa, kwa mfano tukisema kwamba M23 mtaendelea kuongoza Kivu, kwa nini wasitake na Bukavu? Kwa sababu Bukavu pia Kisangani, kwa sababu pia kuna maslahi, kuna watu wanaonewa pia kule.
wasitake tena Kisangani.
Kwa sababu kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo nadhani inabidi wale hawa viongozi wa haya maziwa waje na solution juu ya mipaka ya Kongo, uhuru wake, halafu solution nyingine. Na kulikuwa kuna mawazo zamani.
Samani, nilikuwa nataka niongezee hapo hilo linapokuja swala la kama ulivyosema kwamba kuheshimu mipaka. Nadhani hilo ni jambo linakuwa la kwanza kabisa kama ulivyosema. Lakini pia hata msingi wa madai, tumeona vita vya Kongo vimekosti vifo, maisha ya watu zaidi ya milioni 5 tangu mwanzoni mwa mwaka 2000. Hao ni watu, sio kwa sababu labda sio jamii fulani ya watu, kwa hiyo tusiwa consider kama nao Mimi nadhani pia hata kwa jumuiya za kimataifa na mataifa mengine, tunapoangalia kwanza swala la tukishaheshimu mipaka ya Kongo, tunapoangalia pia kuhusu watu kubaguliwa au maisha ya watu, lazima pia tuangalie kwamba kwa ujumla ubinadamu wao, sio ni jamii gani kwanza.
ni watu.
Kwa sababu kuna malalamiko pia hata jamii zingine huko kufanyiwa vitendo viovu na vikundi fulani. Tuliona kuna ripoti ya UN ambayo inaelezea matukio yaliyofanywa na vikundi, baadhi ya wale watu waliogoma kujiunga ndani ya serikali ya Kongo waliokuwa wafuasi wa RCD, ambao baadaye wengine walienda kuwa kwenye kikundi cha CNDP kilichokuwa kinaongozwa na Laurent Nkunda. Kuna ripoti zinaonyesha kuna hivyo vikundi ambavyo baadaye hao watu waliotekeleza huo unyama ndio hao wengine wapo kwenye M23 M23 saizi. Walitekeleza unyama kwenye baadhi ya jamii ambazo zipo mashariki mwa Kongo, kwenye mwambao wa Ziwa Victoria na mwambao wa Ziwa Tanganyika na maeneo mengine ya kusini mwa Bukavu.
Kwa hiyo nao wale ni watu, sio kwamba kwa sababu ni sio jamii fulani hawana serikali nyingine, kwa sababu au hawana nchi nyingine inayowasupport nje, basi tusizifikirie haki za hao watu.
au hawana serikali nyingine inawapigania
Kwa hiyo mimi nadhani pia ukiacha suala la kuheshimu mipaka, jamii za kimataifa pia tunapopaswa kuangalia sasa hatua nyingine inayofuata ni kuangalia watu wote wa Kongo kama jamii ya binadamu kwanza. Wote wanastahili haki ya kuishi, na kama wanatendewa vibaya basi hatua nyingine ndio hapo sasa tutumie kuona ndani ya Kongo kama jamii ya kimataifa tatizo hilo linasuluhishwa vipi?
Labda inawezekana kuna mawazo yalikuwa yanakuja, kwa mfano mawazo ya kuwa na buffer zone, eneo ambalo linakaliwa na sio majeshi ya DRC wala sio majeshi ya Rwanda, na kwamba any military engagement, masuala yote ya kijeshi hilo eneo yanakuwa yanaamuliwa na jeshi la pamoja. Inawezekana labda jeshi la pamoja la nchi zote za maziwa makuu, ile wazo la Great Lakes Army. Au sasa kwa nini nachelea kusema UN? Kwa sababu DRC anaonyesha mashaka na UN, na mashaka ya DRC hayako hewani. Toka UN inaingia Congo imekuwa ikitiliwa mashaka. Unakumbuka wakati wa Lumumba, ni UN ndo ambao walikuwa wanamzuia Lumumba kutumia vyombo vya habari. Yeye aliwaita wenzake au kina Moise Tshombe, kina Mobutu wanatumia vyombo vya habari kuongea na wananchi, yeye anazuiwa mpaka na UN na vikosi vya UN.
Na UN
Unakumbuka hii ndio sehemu ambapo katibu mkuu wa kwanza wa UN alifariki, aliuliwa kwa ajali ya ndege, na ni ajali yenye utata.
Aliuliwa, alifariki kwa ajali haijulikani sasa.
Kwa hiyo kuna mashaka ambayo hayawezi kuondolewa juu ya UN, na ni kitu ambacho Tshisekedi amekuwa akisema. Kwa hiyo inawezekana moja ya solution ikawa labda kuwe na buffer zone kwenye hili eneo. Serikali ya Kongo iendelee kurun affairs kama ya hilo eneo kuanzia kwenye madini, sababu issue nyingine ni madini, huduma za kijamii, lakini kama ni security situation, kuwe kuna buffer zone. Hilo ni wazo ambalo lishai kutolewa zamani.
Na hilo Tony, sasa napata nalo mashaka kwa sababu nadhani kwenye limewahi kutekelezwa na Umoja wa Mataifa kwa kiwango fulani. Kwa mfano Lebanon, tunajua kusini mwa Lebanon kuna jeshi la UN, na wakati huo ilikuwa ni Peacekeeping, lakini idea yake ilikuwa ni kama pia kama buffer zone kwamba hawa wapiganaji wa Lebanon wapiganaji wa Lebanon ambao wameshikilia eneo kubwa la kusini mwa Lebanon waondoke eneo hili na Israeli mtoke, ili eneo hili libaki kuwa salama.
Peacekeeping, yeah. Syria na Lebanon,
Lakini tumeona kwa nyakati tofauti imeshindwa kufanya kazi, na hata wapiganaji wa Lebanon wanapoingia ndani ya hilo eneo hakuna reaction, na Israel nayo pia imekuwa ikiingia katika lile eneo mara kwa mara bila Umoja wa Mataifa na vikosi vya Umoja wa Mataifa kuchukua, na wakati mwingine huwa vinadhalilishwa kama tulivyoona juzi majeshi ya Israel yalivyoingia kwenye eneo hilo la Lebanon. Kwa hiyo hilo wazo pia nalo naliona kama labda endapo hilo jeshi la litakalowekwa kama eneo hilo la kuwa kama buffer kwenye hilo kutengenezwa buffer zone lipewe mandate kubwa sana ya kimapigano na sio ile kukaa tu pale kama kwa kusindikiza misafara ya viongozi na viongozi wa kijumuiya ya mataifa wanaotembelea hayo maeneo mengine. Kwa hiyo hilo ni wazo ambalo mimi nadhani pia itakuwa muhimu, lakini hivyo vikosi, kwa sababu kabla tujaenda kwenye solution lingine Tony, nadhani tuangalie pia kuna vikosi viwili vya waasi ambavyo Rwanda ndio wamekuwa akitumia kwamba kujustify kuingilia mashariki mwa DRC, FDLR, kwa sababu tusilipuuze hilo nalo pia. Hivyo vikosi bado vipo. Lakini pia kaskazini mwa jimbo la kaskazini mwa Kivu pia kuna vikosi vya Uganda ambavyo hivi sasa mwanzo vilikuwa vinashirikiana na jeshi vya DRC. Sasa hivi unaweza kuelewa namna vilivyoingia. Vilikuwa vinashirikiana na DRC, kwa serikali ya DRC
Na wanaongeza tena wengine.
Wameongeza. Kwa mujibu wa tumeona taarifa juzi ya msemaji mmoja wa maafisa wa UN anasema Uganda imevusha wanajeshi tena kama 1000 kuingia DRC.
kwenda kule, kwa sababu wao wanasema tunapigana na waasi wa ADC ambao ni waasi wa Uganda, I mean ADF.
Mm. Yeah. Mm. ADF, yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo, pia na hayo makundi mawili solution ya kwanza tumesema tuheshimu mipaka ya DRC, lakini nadhani hata kabla ya kuunda hiyo jeshi hilo buffer zone, lakini pia lazima nadhani kwa namna yoyote DRC sasa ikiwa na mandate ndio inaweza ikaalika kwa uamuzi wa nchi, mamlaka kamili kama taifa huru inaweza kualika, maana hawa tusaidiane, mimi sitaweza kuwanyang'anya silaha peke yangu hawa waasi, naomba tushirikiane.
Mm. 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 Ikiwa na mamlaka kamili. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Hiyo nadhani inaruhusiwa.
Na tukiangalia, unajua Kongo kuna vikundi vingi vya watu wenye silaha. Kuna vikundi zaidi ya 120.
Yeah.
Kwa sababu unazungumzia vikundi ambavyo ni maarufu ni kina Maimai.
My mind.
Sasa Maimai ni vikundi vinaitwa Maimai kwa sababu vilianzia kama vikundi vya kiraia, na kuna Maimai wa kila sehemu. Kuna wengine wanashika madini huku North Kivu. Kwa hiyo kuna vimaimai vidogo vidogo, lakini kuna kikundi kinaitwa Raia Mutomboki ambao ni kikundi cha raia nacho kilikuwa ni raia wanaungana. Kuna Zaire ambayo ndo tulisikia tuliambiwa kwamba wana eneo huko Uganda, yaani kama sehemu ya kuretreat na wapiganaji wake.
Ya kuretreat.
Kwa hiyo kuna vikundi vingi.
Na kuna hao wazalendo nadhani.
Wazalendo ni kikundi ambacho sasa kinashirikiana na jeshi la Kongo. Kwa hiyo ni kikundi ambacho navyo ni vikundi ambavyo sasa kimerasimishwa kinapigana na jeshi la Kongo. Sasa kwa kuna vikundi vingi, lakini tumeona shida kubwa ambayo imekuwepo mara nyingi hasa ya kutishia uhai wa state au dola imekuwa ikisababishwa hasa na vikosi vinavyowezeshwa na Rwanda. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna changamoto kubwa hasa kwa DRC. Kwa Museveni na Rwanda wanasema kwamba hii changamoto itatatuliwa baada ya Kongo kukaa chini na hawa waasi ambao wenyewe wamekuwa wakiwasupport. Lakini kuna vikundi vingi, kwa hiyo ni zaidi ya hapo. Na ukiangalia hoja za Rwanda na Uganda unaweza ukaziweka ni za maslahi yao kuliko maslahi ya Kongo kwa ujumla. Lakini kwa ujumla swala la mwisho nadhani ambalo tunaweza kuliangalia ni uwezo wa jeshi wa Kongo. Kitu ambacho kimesababisha Kongo inafikia hapa ni uwezo wake kama dola imekuwa ni dhaifu sana, na uwezo wake kama jeshi imekuwa ni dhaifu sana. Lakini kingine ambacho unasema kwa maziwa makuu, political will, ile hali ya kisiasa kwamba tunaamua kuja na suluhisho, na hakuna political will, ile hali kwamba mnaamua kwamba tunataka kuwa na suluhisho kweli kweli, kwa sababu ya saa nyingine geopolitics, hali za kimataifa na inasababishwa na mali ambayo DRC inayo. Kama hali ikichafuka, kwa mfano sasa hivi ukiangalia mali ilivyo, Wachina kwa sasa hivi ndio wanaongoza kwa kushikilia maeneo ya kimkakati ya madini.
Zaidi ya 80%.
Hasa kwa mfano madini ya cobalt, wao duniani Wachina ndio wanaongoza. 80% kama tulivyosema ya madini ya cobalt yanahitajika kwenye magari ya umeme, yanahitajika kwenye vifaa. Wachina sasa hivi ndio wanashikilia hilo soko na sehemu kubwa wanapatia Kongo. Lakini ukija kwenye madini ya coltan, tumeona madini ya coltan ambayo kama Bukaya ambayo walishika Rubaya ambayo wameishika M23 ina madini ya coltan mengi, na sehemu kubwa ya madini ya coltan 70% yanapatikana Kongo.
M23.
Haya ndio yanayohitajika kwenye vifaa vya ulinzi, simu na kadhalika. Sasa unaona mataifa haya, jumuiya ya kimataifa ina maslahi kwenye huu mgogoro, na mara nyingi yamekuwa kiuangalia kwa ndumila kuwili. Ndio maana unaona jambo la kwanza ambalo Ruto alilifanya ambalo alikosolewa sana baada ya hii kuzuka Januari 27, 29, aliongea na Macron. Tunaona kitu cha pili, juzi Rwanda ameongea na Umoja wa Ulaya, na kuna nia nzuri, lakini pia hatuwezi kuondoa kwamba maslahi yao yamekuwa ni tatizo kubwa. Sasa hawa viongozi lazima waonyeshe utashi wa kisiasa, political will, kusolve hili tatizo. La sivyo, kama ikiwa vita ya kikanda kama ilivyokuwa kwa sasa hivi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya mambo yalivyobadilika, kuingiliana kimataifa, lakini pia mabadiliko ya kisilaha.
Maslahi makubwa ya kimataifa.
Sababu siku hizi unakuja silaha za drones za kihanga, lakini pia hawa mercenaries. Kwa hiyo kwa leo labda kama unaweza kumaliza kwa neno la mwisho alafu tufunge.
Yeah, nadhani tutaendelea na hususan tukigusia pia uhusika labda wa jumuiya za kimataifa na vitu kama hivyo kwenye huu mgogoro wa Kongo.
Yeah. Yeah. Na pia kikao hichi tutarudi kukielezea.
Na kikao, matokeo ya kikao nadhani kesho tutakuwa pia hapa live kuendelea kukupa kile kinachoendelea kwenye kikao, lakini pia kuligusia hilo kwa sababu umetaja hapo M23 wanazo silaha ambazo ni sophisticated sana, kwa hata majeshi ya nchi zingine yanashindwa kuzimiliki za nchi zinazoendelea, lakini wao kikundi cha waasi wanazo, na wakina nani wanaoendesha hiyo mitambo hiyo ambayo ni sophisticated.
Yeah. Yeah. Wanazo.
Kwa hiyo ukiangalia pia utaona pia hata hizo silaha kama hizo wanapata wapi. Kwa hiyo ni mambo ambayo pia yanaonyesha ni kwa namna gani mgogoro wa Kongo ulivyo complicated, yani ni mgumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo na hatima ya hiki hali inayoendelea hivi sasa, tunategemea sana wakuu wa SADC pamoja na wale wa Afrika Mashariki waweze kuchukua hatua ambazo zitasaidia walau kutoa mwanga kwenye suluhisho la amani la mashariki ya DRC.
Yeah. Afrika Mashariki. Yeah. Basi kwa leo tunaishia hapo. Nilikuwa na mwenzangu Joel Ntile, mimi ni Tony Alfred K. Karibu tena tukiendelea kufuatilia mgogoro wa Kongo. Asante.